Kama kawaida, mpenzi mtazamaji wa Sege Media, leo tupo naye mkurugenzi wa Shondul News Award, na hii ni 12e edition ya Shondul News Award, na si mwingine vile vile ni Mbindo. Karibu mzee, mambo vipi?
Safi sana, labda za kwenu.
Tunashukuru, wazima kabisa. Kwema?
Kwema kabisa.
Bon, mzee, hii ni 12e edition, sijui kama ni edition ya ngapi wewe kuwa mkurugenzi toka Shondul News Award ianze.
Au fait ni mara ya kwanza nashiriki mu maandalizi uwandani kabisa maandalizi ya Shondul Award. Tofauti na miaka za nyuma, kipindi bado nilikuwa niko Lukula, pia nimeshiriki kwenye maandalizi ya deuxième, troisième edition ya Lukula Music Award. Mais kwa sasa pia nimepata fursa ya kuwa mmoja kati ya watu ambao watabobea sana kwenye maandalizi ya Shondul Award 2024. 2023 kukuwa uwezekano en fait ya 2023 au 2023 hakukuwa uwezekano wa kusema kwamba Shondul Award ifanyike.
2023, oui. Na tatu, voilà.
Kwa maana hiyo tumeona
Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilikuwepo ili Shondul News Award isiwepo?
Unajua huwa mara nyingi tunakuwaga tunasapotiwa na wafanya siasa en fait, ba politicien. Alors ilikia jikuta kama motif ya kwanza ba politicien 2023 tulikuwa mu periode ya campagne, baliwekeza sana nguvu nyingi kwa kufanya campagne zao electorale, mais également kufatana na ile nikajikuta kama pia kulikuwa maandalizi mengine ya mezo ambayo hainge permettre kusema tuweke nguvu ipasavyo ili mradi Shondul Award ifanyike kama tulivyotarajia.
Ndio. Tofauti na hivyo, Shondul News Award 2022 ilikuwa ni kipindi vile vile cha maelection. Naamini kulikuwa mchango wa politicien.
Bila shaka.
Ilikuwa ni kitu gani ambacho kiliwapelekea kukubali michango ya wapoliticien tofauti na mwaka ambao uliopita? Sababu unaniambia mwaka jana, yani 2023, amkushiriki kabisa kwenye kufanya award, maandalizi ya Shondul News Award, lakini mwaka huu mkaamua kufanya.
Maandalizi.
Au ilikuwa ni zile changamoto? Sababu tukitizama miaka ambayo iliyopita na mwaka jana zilikuwa ziko tofauti. Mwaka jana kulikuwa award nyingi kama Lukula Award, kulikuwa kuna award, PSK Award.
PCK.
Awards zilikuwa zipo nyingi na changamoto zilikuwa nyingi tofauti na nyie, sababu nyinyi kawaida kuna zile trophée ambazo mnapanaga, lakini sio kawaida na trophée ambazo zinazo tokaga kwenye award nyingine, na nyinyi mlikuwa na ile kawaida ya kutokutoa zile trophée, ila wengine walitoa zile trophée. Ilikuwa ni hiyo changamoto ndio iliwapelekea nyie kutokufanya hiyo award, au ilikuwa ni vipi?
Au fait haiko ndo sababu hiyo. Unajua kwamba baada ya wapoliticien en fait kuonesha kwamba wanawekeza sana kwenye kampeni zao za uchaguzi, tukaangalia kama nguvu zitaturuhusu kufanya wenyewe, tukaona kwamba nguvu haziendani. Na pia kitu kingine kilichotuma kwamba tusiegemee sana kwa wapoliticien, ulikuwa unajikuta kwamba ile activité iko culturelle na iko diversifiée, mais exactement utakuwa jikuta kama mfanya siasa anatamani kama ile activité ipite na kuwa na sura ya siasa. Manake mule nakosa vile espace ya kukia kufanya makampanye zao. Mais également,
Samani kidogo. Yani mlikuja kujikutana huu mwaka, yani mwaka jana.
Okay.
Ndio hivyo vitu vyote mkafanya ukaguzi na mkakuja kujikuta mlikuwa mnafanya makosa miaka ambayo iliyopita, sababu miaka ambayo iliyopita mlikuwa mnaweka akili zenu sana kwenye wa politicien.
Analizi sana Sitosema makosa, lakini kwa vile gisi tulikuwa tunaendelea tukuja gundua kwamba kuna sehemu ambapo tukiendelea kule mbele tutakuja kwama. Paske imefikia kipindi msanii anatoka msanii bora wa mwaka, na wakati anatoka msanii bora mfanya siasa fulani ndo ametoa ngombe, ametoa pikipiki. Afu pikipiki wakapatia Mbindo ndo msanii bora. Sasa inafikia kipindi ya kampeni, Mbindo anahitaji yule msanii akuje amwimbie wimbo ya kampeni.
Mbindo kama politicien.
Mbindo kama politician anahitaji msanii aliyetoka bora. Mbindo alipana pikipiki mfano 2023 alipatia msanii, ndo msanii ametoka bora, amewekeza pesa kama 1500 ikanunua pikipiki.
Alipatia msanii fulani.
Alors Ile pikipiki inaenda kwa jina ya msanii. Alors msanii sa aishatoka bora na akapewa pikipiki ya mfanya siasa fulani. Ule mfanya siasa ako anahitaji au alikuwa anahitaji kama ule msanii awe kama esclave wake. Pour dire wakati wowote akihitaji msanii uje uniimbie wimbo, msanii aende na sikatale. Donc manake kama msanii akitoka bora kwa événement yenye politicien fulani alisapoti, kwa maneno anataka kuwa kama iko under label yake au under uongozi wake.
Alisapoti.
Manake ndo tukaona kwamba tukiendelea hivi tutakuja kufikia fasi ambapo wasanii wenyewe utajikuta kama mimi au msanii atakuwa yeye anakuwaga anapendaga député ambaye ni Cedric Onega, lakini juu yeye lengo juu alienda toka msanii bora kwa award huku huyu député mwenye naye ni tofauti na Cedric, alikuja akapanda pikipiki anamwexigea muimbie, anajikuta kama iko mu mésentente entre mtu mwenye alikuwa, sababu tuko wasanii, tuko watangazaji, lakini kila mtu pia ana haki ya kuchagua. Utajikuta kama iko katika kizuizi au changamoto fulani, obligé
Donc anakuwa obligé kumtumikia sababu ameshampatia pikipiki.
kumridhisha pikipiki, japokuwa alikuwa anastahili, utajikuta kwamba ule msanii iko katika changamoto fulani hivi ambayo itamtia katika hali ya sitofahamu tuseme.
Sasa tofauti na hivyo, nyie ndo mlikuwa waandalizi, yani mlikuwa mnaandaa maandalizi yenu yote yalikuwa yanaendana kutokana na misaada tu, au ilikuwa ni vipi? Sababu mlikuwa mnaweka akili zenu, mlikuwa mnaziweka zaidi kwa politicien, yani nyie mlikuwa hamna mchango wowote ule tofauti na kusema tufanye, tutaomba msaada.
Bro, mchango ni mkubwa. Mwaka huu ni kwa, yani niseme hatuna sponsor yoyote. Tunatumika na mapartenaire au mapartner.
Mzee, we hamna masponsor namna kuna maletre fulani zinazotoka.
Hizo lettre ni za partenariat. Hakuna lettre ambayo tumeandika sema oh hii ni ya sponsoring, hapana. Tumeandika lettre ya demande ya partenariat, yani collaboration. Sisi tunaandaa, tunahitaji watu wa kutuunga mkono kwa kitu ambacho tunaandaa. Nafikiri Mungu unajua na mimi binafsi hivi ninaoga naanza ogopa namna gani gisi événement itakuwa. Donc niko naogopa koma événement itakuwa, pour dire kwa gisi tulizoea kufanya miaka za nyuma na gisi itafanyika mwaka huu kuna utofauti mkubwa.
Unaweza ukatuambia huo tofauti, sababu hapa tuko mbele za kamera, sababu miaka iliyopita tukitizama jinsi ambavyo mlikuwa mnatumika, tukitizama awards za tukamate tu hii Est ya Congo, tunakamata Bukavu, tunakamata Goma, tunakamata Kalemi na pengine kwengine labda Lubumbashi.
Bila shaka,
Tukiangalia awards za hapa zilikuwa zipo chini kutokana na sababu nyie kama vile Show Ndule News Awards ndo awards ambayo kila mtu alikuwa anatizama, kila mtu alikuwa anajiambia hapa hii ndo awards ya ukweli, lakini kuna wale ambao walijitokeza na kufanya utofauti kidogo na nawaza ni kitu ambacho unachokijua.
Bila shaka.
Sasa nyie ni utofauti gani ambao mnauleta kwanza tofauti na awards ambazo zinazofanyika kwenye East Congo?
Au fait ni kusema kwamba nikirudia nilipoishia, ni kusema kwamba nguvu zetu, yani maandalizi haikukuwa inaishia seulement kwa politicien, pour dire kuko part ya responsabilité ya media. Ndio maana nakwambia mwaka huu ni radio ndo inaorganize yenyewe bila sponsor. Pour dire Show Ndule Award 2024 sponsor ni Radio Le Messager chini ya uongozi wake DG Mteri Kifara ambaye nasalimia kwa kupita. Ni kusema kwamba mwaka huu tunasapoti wenyewe au tunadhamini wenyewe, na utaona utofauti wa kusapoti wenyewe na kusapotiwa kwa maana hiyo. Nikisema pia utofauti ni kutokana na maandalizi, ni kutokana na rayon d'action. Tulikuwa tunazoea maedition za nyuma 11e, 12, 10e, 9e, mara nyingi tulikuwa tunabobea kwa wasanii waliopo mjini, donc mu ville ya Uvira.
Ndio.
Mais hivi tunaenda presque territoire nyingi za Sud Kivu, mais également tunaenda mu mapays za Grand Lac. Pour dire manake msanii mwenye pia anaendelea Baraka ataishiriki, msanii pia wa Kamanyola, msanii pia wa Lemera, Musheferia
Yani nyie mnaenda ni mnachukua ni Sud Kivu nzima.
Tunapanua rayon d'action yetu. Tunapanua rayon d'action.
Kwanza ni kitu cha kwanza. Tofauti na hilo, ni kusema kwamba na tofauti na pia zile ambazo zinafanyika East Africa. Unajua East Africa mara nyingi huwa wanaiga magharibi au watu wa West, tukisema Nigeria. Na Nigeria huwa pia wanaenda katika viwango vya kimataifa. Na kama mimi ninavyosemaga zaidi, changement ni processus. Na ili kufikia inaomba pia kwanza changement au volonté ili itupelekee ku changement mental. Donc kuko mabadiliko ambayo tutashuhudia, watu watashuhudia.
Yani mabadiliko yenye uwezo ukayasema hapa kwenye
Kwanza nimesema tunapanua rayon d'action na kuongeza
Sababu ukiniambia hayo ni mabadiliko, sio mabadiliko kwenye
Twende pole pole na kuongeza vipengele. Ukiachana na hiyo événement kwa vile iko sponsorisé na radio yo peke, tunatarajia pia kupana trophée physique. Hiyo kwanza ni mabadiliko. Pia ni kawaida yetu kupatia nafasi kila watu ambao labda wana vipaji na vile vipaji ambavyo havipati nafasi ya kukua exposé n'importe où au n'importe quand. Donc ile siku tunapatia, donc tofauti pia na award ambazo zimefanyika mwaka jana na zinazofanyika East Africa, ile kupea wasanii nafasi ya kuexpose talent zao devant les différents partenaires.
Yani nyie mtapana, kutakuwa na zile trophée ambazo mtu anakuwa hajijui, yani ana kipaji ambacho ye mwenyewe hajui ni kipaji gani, ila nyie mkimtizama kwa macho ya mbali mnafika mnajiambia huyu ana style.
Kuko critère pour que msanii afikie kuwa bora, atoke chipukizi bora, mwanadada bora, sijui hii ni wimbo bora. Kuko pia vipengele ambavyo vitafanya hii itoke wimbo bora. Donc critère ziko ndo zitasema, zitadetermine kama kwa kweli huyu jamaa ana kipaji na hiki kipaji chake kinastahili tunzo. Bila shaka.
Sasa nyie kama vile Show Ndule News Award, sababu ni naweza nikasema ndo award ambayo ilianzaga na ndo award ambayo kila mtu anatizamaga kwa macho ya karibu kusema kama hujatoka hapo, yani wewe sio msanii bora.
Haujawa msanii bora bila shaka.
Nyie kama nyie, ni utofauti ambao mliuleta ni tofauti na wengine. Wengine walikuwa hawajiandikishi, ila nyie mpaka sasa hivi kuna ile system yenu yenye mko nayo, ni system ambayo ni ya zamani mlianzaga nayo na mpaka sasa hivi mko nayo. Ni kusema msanii akitaka awe hapo, yani ni sisi hatutamtangaza kama hajafika kuja ye mwenyewe kuja kujitangaza. Hiyo wewe unaichukulia kuwa ni mabadiliko au ni kitu ambacho nyie wenyewe mnajiwekea kusema kama hajafika tutamkomolea hapa hapa?
Sio mambo ya kukomoana. Sio mambo ya kukomoana, bwana Jafak. En fait ni kusema kwamba ile kujiandikisha. Bon, tunasema kujiandikisha pour faciliter au moins watu waelewe kama ni inscription. Mais musansi yenye iko normal, pour ne pas dire figuré, musansi yenye iko sawa, sens propre ni kuconfirmer participation ya msanii. Donc na ile confirmation ya participation ya msanii ndo bon, ku sens figuré tunasema inscription tuseme. Pour dire tukienda mu nomination kama kawaida PCK Lukula na wengine, ile nomination tunafanya nomination watu watano. Wakiwa wengi wa saba, wakiwa wengi zaidi watu 10, hapo ndo wengi zaidi. Lakini nomination ni 5, 7, 10. Ukiangalia wachipukizi waliopo Uvira ni zaidi ya 50, 50. Sasa kama wote utanomine watu 5 mu 50, i 45 yote unaacha.
Yani ni watu ambao wewe uliona hawa ndo watu ambao wanaostahili.
Wanaostahili par rapport
Wanaostahili kuikaa hapa, sababu hauwezi ukachukua watu wote. Hiyo ni kawaida, hauwezi ukachukua watu wote. Wewe ulijiamulia ukajiambia, mimi kwa mtazamo wangu mimi ndo organisateur. Sasa na kutokana na kipengele changu mimi naamua hawa ndo watu ambao wanastahili kuwa hapa. Sasa nyie kama nyie, hiyo system iliishia kwa watu wa saba au hiyo DC ambao unayosema hapo?
Sisi kama nilivyokuambia, kwa kupatia nafasi kila mmoja ya kuexpose talent yake, kwa kupatia nafasi kila mmoja, s'il vous plaît. Ndio maana tumeacha engo au mlango wazi kwa watu kuja kuhakikisha uwepo wao, confirmer participation yao ku Show Ndule Award.
Okay.
Ndo maana tumeacha kuja. Donc ni tete ça. Donc pour dire kama msanii ndio bon, si wote tutaenda mu direction moya, donc nous devons avoir au moins différence kidogo, utofauti au uhalisia kidogo. Donc kuko nature ya Show Ndule Award, kuko nature ya PCK. Donc j'ai été à la radio télé Lukula. Kipindi hicho tulikuwa tunaandika pia, lakini mwaka jana wamefanya nomination.
Yeah.
Si et seulement si avec processus ya changement itafikia après 2 ou 3 ans, Show Ndule nao tunasema tunabadili mtindo, tunanomine, nous irons là tutafikia.
Samahani kidogo, kwa upande wako wewe kama vile mkurugenzi wa Show Ndule News Award, vile ambavyo Lukula Awards walivyofanya kwako wewe kama vile mkurugenzi wa Show Ndule News Award, sababu wao walinomine, wewe unachukulia kuwa ni kosa au vipi?
Pale siwezi sema kosa sababu
Kuwa wazi, tuambie, kwa sababu hapa tupo kwenye 18. Ukiingia kwenye 18 zetu sisi tunaongea ni ukweli. Kuwa mkweli, kuwa muwazi.
Kusema kweli sio kosa, selon ina dépendre na conception ya événement. Si ça tuliconcevoir événement yetu hii mwaka, tulisema lazima kuwe confirmation participation, pour dire lazima inscription iwe. Donc nao wakati walifanya conception ya événement yao, waliona no, lazima tufanye nomination. Na d'une part watakuwa wanaenda wanapoteza kidogo uhalisia wao. Kama donc watakuwa kama wanakopi kwa ndugu zetu ambao wamekuja kuna ma event zao ambazo kama PSK, ambaye ilikuwa ikisimamia ni Ramakeli que je salue aussi hapa sasa.
Ndugu zetu wa nani?
Donc kama walikuja pia na mtindo wa kunomine, c'est bon, mais pourquoi pas mie nisibakie na mtindo wa kufanya inscription pour kuonesha au moins différence. Donc si watu wajikuta kama si
Yaani wewe kwa upande wako ndo difference yenye unafanya, ndo utofauti ambao unaofanya kati yao nao.
non, pas seulement ile. Kama tutakuwa na trophée physique mwaka huu, itakuwa accompagné na quelque chose comme enveloppe pour dire bo banafanya nomination mais banapana disons trophée physique.
Okay. Est-ce que uko sûr abakupana envelope?
Hakuna enveloppe ilipaniwa gra.
Nauliza, uko sûr?
J'ai été ku PCK Award, tu as été là.
Mimi usinichangi mzee.
Ah,
Nauliza wewe uko sûr? Sababu kuna watu ambao kuna watu walipata maenvelope.
ulikuwa pale. Ah, ndio,
Wewe kama ulikutana na mtu ambaye hajapata envelope, ila kuna watu ambao
niko sûr ku PCK hakuna enveloppe.
Yani ku kategori zote, vipengele vyote hakuna mtu ambaye alipata envelope.
Zote hakuna alipata enveloppe.
Aha.
Hiyo niko sûr. Na ile naniangaje.
Ila nyie kwa Ça va.
Donc
Na nyie kwa upande wenu kuna envelope ambayo itakayotoka kwa wasanii.
bila shaka kama kwa msanii bora, unajua kuna vipengele takriban 20 na kwa hivyo vipengele wasanii
Lakini nahisi mtapana trophy.
bila shaka ndio mimi nakwambia kwamba kuna utofauti. Tutapana trophée, msanii bora na trophée na
Isiwe mbao mzee. Mambo ya mbao yashaga pita na muda. Isiwe mbao mzee.
Trophée ni nini?
Nyi kawaida sisi tunazoea sasa hivi tupo kwenye ni dunia nyingine mzee. Tunazoea mbao. Kawaida Show Ndule News Award, naweza nikasema mimi kwa upande wangu nishawahi kushuhudia.
Kwa nini wakwambia waliopana mbao mwaka jana mwaka juzi wasipane mbao?
Yaani mimi sijakutanana nao, lakini wewe ndo wa kwanza mimi nakutana na wewe.
Na unataka pia maanisha kwamba waliopana mbao hawakupana trophée?
Mzee, kawaida walipana. Siwezi walipana. Ila tofauti na hivyo sisi tunataka kioo. Tofauti na kioo tunataka chuma. Nikiwe ni chuma ambacho kitakachofanya miaka, sio chuma ambacho kitafanya siku 5 6 kinachukua kutu mzee.
Kwa maana hiyo tuandae trophée au tuzo ambazo zinaweza zikabaki hata miaka miwili mitatu au na zina
Hapana miaka miwili, ni milele. Ukisema trophy, c'est une chose yenye unaweza ukaonesha hata watoto wako, hata wajukuu.
milele zinaona hata mjukuu wako bila shaka.
Yani nyinyi mjitahidi mwaka huu, jitahidini.
Fanya tofauti.
Lakini pia donc tuambie wale Panama ambao barudishie ba organisateur wapatie za nani.
Bon, hautavisema sai sababu wewe mwenyewe unasema hata kipindi chenu mlikuwa mnategemea ni wadéputé. Kuna wale wadéputé ambao walipanaga mamoto.
Okay.
Hautaambia msanii arudishe moto.
Bila shaka.
Hautaambia sababu moto ishakufa. Hautaambia wambao watakwambia ah, ni lunguzaga. Ila kioo mzee, chuma ni kitu ambacho kitakachobakia, surtout kioo.
Kioo
Kioo ni si chuma mtu anaweza kakiuzisha, ila kioo inaweza ikavunjika, lakini hautauzisha kioo ya Kioo ya 20 cm utaiuzisha.
ya trophée en fait. Donc mnahitaji vioo. Usiofu, ile ipo maandalizi, tumejibobea kabisa kwenye maandalizi na kuko trophée na kuko kichwa ya ng'ombe kwa msanii bora.
Kichwa ya ng'ombe yenye itakuwa kichwa,
Ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Kwa maana hiyo kuna ng'ombe na trophée physique.
yani itakuwa ni ng'ombe physiquement.
Ng'ombe physiquement na kichwa ya ng'ombe na trophée. Acha tuambie wale ambao ni watazamaji wa Seje Media kwamba huwa sisi hatuandai vidogo. Kwa sasa la radio ambayo iko na renommée partie Est RDC. Sud Kivu, nous sommes la deuxième radio. Mu Sud Kivu mzima. Kwa auditoire. Pour dire tuna préparé trophée physique ziko na ngombe ya migulu ine.
Sasa hiyo hapo ndo kwenye mimi nasimamia.
Alors pale unatia
Sababu ukipatia mtu ng'ombe ni kuanza ng'ombe, huyu anapata ng'ombe, huyu anapata mbuzi, huyu anapata kondolo, huyu anapata sijui, mpaka mwisho mtakuja kufika huyu anapata sungura.
aiza kuku wala bata.
Sababu ukipatia mtu ng'ombe usiwanyime wengine.
Haina tabu, unajua yote inategemea na maandalizi, kila kitu kinapangwa. Unajua ile ndo watu wanakuwa wanahitaji kujua kwanza, msanii bora wa mwaka atakuwa na nini, ndo hiyo tunatia kipaumbele. Lakini ukija kuingia mdetail ya wa pili za watatu, utakuta pia ana kiwango kama ng'ombe itakuwa mfano $500 pour dire, wa pili anapaswa kuwa na trophée na $250, watatu anapaswa kuwa na trophée na $150. Donc siko na ekari ziko zinaenda zinazidiana vile. Hiyo ni kawaida sana.
Yaani mpaka wa mwisho itakuja kutoka na
Mpaka donc si nous proclamons les trois premiers, donc wale watatu, kama tutasema tutatangaza watu tano ni hivyo. Na wale ambao tutakuwa labda wamefeli, watakuwa wamefeli hivyo, labda watakuwa pia watapima bahati yao wakati mwingine.